IEBC mwanzo kabisa wakati ilitangaza hii viti, iliambia watu wote ambao wanafanya kazi za serikali, wale ambao wako appointed na wameajiriwa, ya kwamba wajiondoe katika kazi hizo ili wawe tayari kuwania hizo viti kwa siku 7.
Mimi sio mfanyakazi wa serikali, sipati mshahara kwa serikali, na hivyo tutakuwa kwenye debe na hao. Kama wameshindwa kuchapa kampeni, na ngoja hao watu wa serikali wanipee mtu nimpeleke nyumbani, waamue haraka. Kama hawataki nitawaamulia candidate wao.
Mimi ni kweli nawania kiti cha Malava, lakini yule najua angekuwa mwaniaji mwenzangu, nimeona hajatimiliza kisheria kuwa mwaniaji,
Ningependa kuambia watu wangu wa Malava na nchi kwa ujumla kwamba ukora na udanganyifu ambao unaenezwa
na tukaangalia kiundani tukaona ni hatari sana kwa chama,
kwamba mimi sitakuwa kwenye debe kwa uchaguzi mdogo ambao unakuja, kwamba hayo ni fitina mtupu na haina ukweli wowote wa kisheria.
chama ambacho inazungumza na kutenda demokrasia.
Pia watu wangu wa Malava wakae imara, wakae timamu, wameshafanya uamuzi na kiti hiki wamehakikisha mimi kwamba watanipatia. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi yoyote, nitakuwa kwa debe.
Nimeandika barua, mimi ni kweli nawania kiti cha Malava, lakini yule najua angekuwa mwaniaji mwenzangu, nimeona hajatimiliza kisheria kuwa mwaniaji, na tukaangalia kiundani tukaona ni hatari sana kwa chama kuweka mtu ambaye hawezi kubaliwa kama amevunja sheria, na sheria ya kindani sana ya vyama, kwa sababu IEBC mwanzo kabisa wakati ilitangaza hii viti iliambia watu wote ambao wanafanya kazi za serikali, wale ambao wako appointed na wameajiriwa, ya kwamba wajiondoe katika kazi hizo ili wawe tayari kuwania hizo viti kwa siku 7. Siku zile zilipita.
Ningependa kuambia watu wangu wa Malava na nchi kwa ujumla kwamba ukora na udanganyifu ambao unaenezwa na kijana mmoja mkora ambao tunamjua kutoka zamani anaitwa Cleophas Wahungu Malala na Edgar Busieka pamoja na Caleb Rudi, kwamba mimi sitakuwa kwenye debe kwa uchaguzi mdogo ambao unakuja, kwamba hayo ni fitina mtupu na haina ukweli wowote wa kisheria. Pia watu wangu wa Malava wakae imara, wakae timamu, wameshafanya uamuzi na kiti hiki wamehakikisha mimi kwamba watanipatia. Kwa hivyo wasiwe na wasiwasi yoyote, nitakuwa kwa debe. Mimi sio mfanyakazi wa serikali, sipati mshahara kwa serikali, na hivyo tutakuwa kwenye debe na hao. Kama wameshindwa kuchapa kampeni, na ngoja hao watu wa serikali wanipee mtu nimpeleke nyumbani, waamue haraka. Kama hawataki nitawaamulia candidate wao.